Kuna usemi umekuwa ukisemwa sana tangu zamani. Hata mimi nilipokuwa bado mdogo nilikuwa nausikia usemi huo. Na usemi huo ulikuwa ukizungumzwa na watu wengi sana. Sasa leo nimejua maana yake na nataka na wewe ufahamu. Usemi huo unasema hivi: kufeli shule sio kufeli maisha. Huo usemi ukiusikiliza kwa akili nyepesi utagundua kwamba usemi uko sahihi sana. Sasa leo ngoja nikwambie ulikuwa unamaanisha nini, kwa sababu uko sahihi huo usemi. Ufahamu tu kwamba shule ni sehemu maalum ambayo humthibitisha mtu kuwa au kwamba yeye ana uwezo kiasi gani kwa watu wengine ambao hawamjui. Shule ni sehemu inayomthibitisha mtu duniani au inayomtambulisha mtu duniani kwamba ana uwezo kiasi gani, ana uwezo gani kwa dunia. Ndio maana kwamba unamtambulisha kwa watu ambao hawamfahamu. Sasa tukija katika uwezo huo au kwa maana hiyo, utaelewa kwamba elimu, na ndio maana ukimaliza shule unapewa cheti. Kile cheti ni uthibitisho kwa mtu yoyote utakayekutana naye. Nadhani siku hizi mnafahamu kwamba ukitaka kwenda labda kufungua account benki au sehemu gani, lazima kuna kati ya vitu ambavyo unavihitaji, unahitaji utambulisho kutoka kwa serikali ya mtaa. Maana yake utaenda utapewa barua ya utambulisho. Sasa wewe kielimu au kitaaluma duniani utatambulika kwa kutumia cheti chako. Maana kile cheti ni barua ya utambulisho kutoka katika taasisi fulani ambayo inafahamika. Na ndio maana taasisi zote ambazo ni shule huwa zinasajiliwa na zinajulikana duniani kote. So unapokuwa shuleni unasoma, baadaye tunakupima kwamba kwa yote utakayekutana naye umpe cheti hiki, na yeye akishakisoma ataelewa kwamba una uwezo gani kiasi gani, kwa maana ya zile performances na madaraja. Sasa kwa mtu ambaye hajakwenda shule, yeye hana cheti hicho, maana dunia haimtambui. Itamtambuaje sasa dunia? Dunia nikianza kwanza, ngoja kwanza nianze na huyu aliyesoma. Yeye akishakuwa na cheti chake, atakapofika popote pale atatoa cheti chake, watu watasoma kile cheti, watasema ah, huyu jamaa kumbe ana degree, huyu jamaa kumbe form 6, huyu jamaa kumbe ni form 4, kumbe huyu jamaa alifaulu kwa division 1, da huyu jamaa. Wanaweza kukuelewa kwa kupitia ile document ambayo unayo. Sasa kwa huyu ambaye ana division 1 ambayo yeye hana vyeti, ana 1 ya 6, sorry, ana 1 ya 6 form 6 au ya 3 form 6 au 1 yoyote au 1 ya 10 na ngapi ya O level, au labda ana 1 ya 7 O level au ana 3 na 2 au ana first class na second class na whatever. Huyu mtu kama hana cheti lakini ana uwezo huo, maana yake tunazungumzia huyu ambaye hajakwenda shule. Unajua wako watu wengi ambao wana PhD mtaani na hawana vyeti, yani hawana uthibitisho. Hawa watu huwa tunawatambua mpaka pale tutakapoona uwezo wao. Ndio maana wanataka shida sana, wanaonekana hawajasoma na dunia sometimes haiwapi heshima yao. Lakini utakapoona anachokifanya au ukiona alichokifanya ndipo utakapomheshimu. Ndio maana kuna watu mtaani.